Mwanasiasa mkongwe Bwana Kingunge Ngombale Mwiru amebainisha kwamba mchakato wa kumpata mgombea wa CCM katika uchaguzi mkuu ujao haukwenda vizuri, huku kukiwa na ukiukwaji wa kanuni na taratibu za chama. Mwandishi wetu Victoria Robert ana taarifa zaidi.
Bwana Kingunge ambaye alikuwa akimuunga mkono mmoja wa wagombea wa nafasi hiyo ya uraisi kupitia CCM, Bwana Edward Lowassa, amesema mchakato wa kupata wagombea unatakiwa kuanzia kamati kuu kama ilivyofanyika miaka ya nyuma, na wagombea wote mmoja mmoja kupita kwenye kamati kuu na kupewa nafasi ya kujieleza, jambo ambalo halikufanyika katika mchakato ulioisha hivi karibuni mjini Dodoma, ambapo kamati kuu ilipokea tu majina matano kutoka katika kamati ya maadili ambayo haina madaraka hayo.
Kitendo hicho cha kuinyang'anya kamati kuu kazi yake si cha kawaida, ni uvunjifu wa taratibu na hakuna uadilifu ndani yake. Naiita kamati ya maadili yenyewe inavunja maadili, kwa sababu maadili ya chama yanaanzia kwenye kuheshimu muundo wa chama na sera za chama na taratibu zake chama.
Aidha, amesema ukiukwaji huo wa utaratibu wa kawaida wa kupata mgombea katika CCM unaweza kutafsiriwa kwamba kulikuwa kuna kikundi cha watu chenye maslahi binafsi ya kupata mgombea waliyempanga na kutaka kamati kuu imeze, jambo ambalo ni dharau kwa wagombea wote na chama pia.
Mimi nawashukuru sana wale watatu waliokataa utaratibu huu, kwa sababu ni utaratibu batili.
Hata hivyo, alionyesha dhamira ya kutaka chama kifanye utaratibu wa kupata maridhiano na makundi ambayo hayakuridhika na mchakato huo ili kujenga umoja ndani ya chama na kupata ushindi katika uchaguzi mkuu ujao, kutokana na ukweli kwamba Bwana Lowassa bado anaungwa mkono na mamilioni ya Watanzania.
Ana imani ya mamilioni ya Watanzania. Mpaka sasa hivi tunaulizwa maswali kutoka pande zote za nchi, hatuna majibu.
Alipoulizwa juu ya minong'ono kwamba anafikiria kujiondoa ndani ya CCM, Bwana Kingunge hakutaka kuweka bayana adhima hiyo, licha ya kusema kwamba wakati ukifika yeye binafsi kama anataka kuhama chama atatoa taarifa. Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.